Mtazamaji, hii ni zoni namba 2 ambayo tumefika kwa wakati huu na tunasubiri kupata maelekezo kama nilivyokuambia, namba 1, namba 2, namba 3. Yeye alisema namba 1 na namba 3 zinashabiana, kwa nini sio namba 2? Hapa tusubiri maelezo yake atuambie yeye anasemaje, kwa nini sio namba 2 hazishabiane namba 1.
Kimsingi sio kwamba hazishabihiani namba moja, ila namba tatu nilisema inashabihiana zaidi namba moja kwa sababu samaki ambao wanauzwa kwa jumla kwa kiasi kikubwa, kwa maana mfanyabiashara amekuja kununua samaki wengi kwa wakati mmoja, yeye anakusudia kwenda kuuza kwa rejareja. Sasa zone namba tatu ndiyo zone ambapo kuna vizimba na ndio kuna sehemu ya kuuzia samaki kwa kiasi kidogo kidogo, kwa maana kwa rejareja. Kwa hiyo mfanyabiashara wa zone namba tatu anatoka anaenda kwenda zone namba moja kwenda kuchukua samaki. Kama anataka kuwauza hapa sokoni kwa rejareja, anakwenda zone namba tatu. Ndio maana nikasema kwamba vinashabihiana sana, kwa sababu huku ni uuzaji wa jumla, huku ni uuzaji wa rejareja. Lakini zone namba moja na namba tatu pia zinashabihiana sana zone namba mbili, kwa sababu zone namba mbili iko mahususi kwa ajili ya uchakataji ama lugha rahisi tunasema utengenezaji wa samaki. Kikawaida ni kwamba samaki akishatoka baharini lazima apitie mchakato fulani kwa ajili sasa ya kwenda kufanyiwa matumizi ya nyumbani ama kama ni kwenye biashara, hotelini au kwenye mgahawa. Samaki lazima atengenezwe, atolewe matumbo, atolewe magamba, atolewe miba. Kwa hiyo zoni namba mbili iko mahususi kabisa hapa sokoni kwa ajili ya watengenezaji wa samaki. Kwa maana gani? Kama nilivyoeleza mwanzo, wapo wafanyabiashara ambao wananunua samaki hapa wanakwenda kuuza mitaani rejareja ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia hata nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Sasa anaweza akawa amenunua ndoo yake au ndoo zake kadhaa za samaki, labda vibua au changu au tasi, lakini ile kazi ya kwenda kuwatengeneza wale samaki nyumbani kwake au sehemu yake ya biashara anaona kwamba kidogo itamtatiza. Kwa hiyo anakuja hapa zone namba mbili, anakutana na wadau ambao wako hapa, wako na vifaa, lakini pia wako na maarifa, kwa maana ujuzi wa kutosheleza kabisa wa kutengeneza hao samaki, kwa sababu wamefanya hii kazi miaka mingi, kwa hiyo wanafahamu na wanajua, wako chap sana. Kwa hiyo akifika hapa anawakabidhi, wana negotiate bei kulingana na mzigo ambao uko nao, wanamtengenezea wale samaki. Wakishamtengenezea, wakishakuwa tayari, sasa yeye ataamua aidha aende zone namba sita kule kama ambavyo tutaona kwenda kukaanga, au aende nao katika sehemu ambayo yeye anauza, kama anakaanga huko huko au anakwenda kuwatengeneza tofauti na kukaanga, labda anatengeneza mchemsho. Kwa hiyo yeye ataamua akitoka zone namba mbili hapa, baada ya kuwa samaki washatengenezwa, aende nao zone namba sita kwenda kukaanga, au aende nao huko mtaani kwake kama ataenda kukaangia huko, au anakwenda kutengeneza aina nyingine ya chakula kinachotokana na samaki, labda supu au vinginevyo. Kwa hiyo zone namba mbili specially iko kwa ajili ya watengenezaji wa samaki.
Kwa hiyo kwa ujumla tunasema ukija feri unapata huduma zote.
Feri kama nilivyozungumza ni soko ambalo limejipambanua vilivyo. Ukifika feri wewe utafika hapa na pesa yako tu, lakini ukitoka hapa unakuwa tayari ushapata kitu ambacho ukitoka hapa ni kwenda kukitumia tu. Ni wewe mwenyewe maamuzi yako. Ukifika feri utanunua samaki, utatengenezewa samaki, ukitaka ukaangiwe huyo samaki utakaangiwa samaki, ama kama umefika hapa unajisikia una njaa, zipo sehemu pia za kula. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na pesa yako.
Shukrani sana kwa hii namba 2, maelezo yako tumeyapata vizuri. Natumai mtazamaji umeshiba maelezo aliyoyatoa. Sasa tunakwenda zoni namba 3 kuona kile ambacho alisema kinashabiana na namba 2 na namba 1, kisha kinakuja tena kwenye namba 2 hapa. Sasa tunaelekea namba 3 hapo kujua nini kinachoendelea.
Sita.